Niendelee, before nianze kuongea vitu ambazo hamtaelewa vizuri, wacha nianze na kusema ulimwenguni humu kuna religions za kila aina, si ndio? Nadhani mnazijua. Kuna zenye mnazijua tu common. Kuna Wakristo, Ukristo, Christianity, kuna Waislamu, kuna Wahindi, kuna hawa Mabuddhist, kuna atheists. Hiyo si religion, hiyo ni upotovu. Atheist, mtu yoyote anaweza kuwa atheist. Alafu hata ninyi pia kuna wakati mwingine ni maatheist. Unaenda unakuwa atheist, unarudi, unakuwa atheist, unarudi. Haya, hiyo atheism ni a perversion of yenye tutaongelea siku nyingine tukipata muda. Alafu tunajisahau sisi wenyewe, sisi ni ngozi nyeusi wa Afrika. Wa Afrika kuna traditional African traditional religions, ATR, si ndio? ATR. So katika religion zote zenye ziko hapo ulimwenguni, at the heart of every religion is worship. I don't know kama ni experience yangu ndo mbaya, but that's my summary. At the heart of every religion huwa kuna kuwaga worship. Watafanya vitu vingine vyote vile, sijui waje sisi Wakristo wa Katoliki tutajiengage na acts of mercy, charity, sijui na nini na nini, but at the heart of our Christianity is worship, right? Because why are we congregating together kwa kanisa? Why should Catholics congregate together? Why should Christians congregate together? They congregate together because of one thing: worship. Worship. Worshiping who? Almighty God. Now, at the heart of every worship, at the heart of every worship, there is sacrifice. Sijui kama ni experience yangu mbaya, lakini that's my summary, and I think my summary is right. At the heart of every worship, there is sacrifice. There must be a sacrifice. Anzia na African traditional religions. Wale madiviners and all that and all that. At the heart of it, kama kulikuwa kuna kitu wanafanya ni celebration, watu wanashukuru Mungu, something good has happened. At the heart of it, lazima wachinje. Kama kuna laana imetokezea katika kijiji pale home, then those wazee ndio waondoe. It's like elaborate kind of rituals wanafanyanga, but at the heart of it lazima damu imwagike. At the heart of it. Kitambo people were doing almost the impossible siku hizi. People were sacrificing human beings. Mtoto mdogo ama msichana, wazee walikuwa hapo wasawa kusacrifice sana kwa sababu washakula chumvi, lakini hawa wadogo wadogo pure pure. You remember the story of Abraham. That directive ya Abraham alipewa kwenda kusacrifice Isaac. That was a practice that was going on around Abraham. So ilikuwa si kitu ngeni. Lakini now it was strange for Abraham kwa sababu inakuwaje sasa Mungu ndiye ananidirect niende nikatoe tena mtoto wangu. Lakini alifanya tu hivyo hivyo, trusting in God. So nataka nisisitize hii point kwamba at the heart of every religion There is worship. Lakini at the heart of every worship there is sacrifice. Ukienda deeper kidogo, hautakosa some form of sacrifice. Hautakosa some form of sacrifice. Na katika kanisa letu hili, at the heart of our religious ama at the heart of our religion kama Wakatoliki, at the heart is this sacrifice yenye tunatoa karibia kila siku. Kila siku. Ukisoma kitabu cha Vatican II, Sacrosanctum Concilium, namba nimesahau, lakini tunaelekezwa kwamba the Eucharist ambayo ndio tuna celebrate hapa kila Sunday, kila siku, is the source and summit. Is the source and summit. Ndio source ni nini Kiswahili? Ndio chanzo. Na summit kilele. Asanteni sana. Ya, sasa hapa mimi sina shida sasa. Sina shida kabisa. Labda nina tatizo tu sasa la kuongea kitu ambacho hakieleweki. Lakini the Eucharist is the source and summit of Christian life. Hapo tumepatana? The Eucharist is the source and summit of every Christian life. And that applies to a Catholic. Now, sasa, this source and summit of every Christian life entails sacrifice. And who offers himself? Jesus himself. Nataka niwakumbushe, niwapeleke back to your catechism. Tukianza kuulizana pale, misa ni nini? Tulikuwa tunaimba tukiwa wadogo. Misa ni sadaka Misa ni sadaka takatifu ya Wakristo. Ndiye Kristo mwenyewe akijitoa mwili na damu yake kwa mikono ya padri juu ya altare kwa wazima na wafu vile vile. Na mbona nakosea? Misa ni sadaka takatifu ya Wakristo. Tulikuwa tunaenda hivyo. Misa ni sadaka takatifu. Mnakumbuka lakini ama mwancheka? Ni wenyewe mwakumbuka. Misa ni nini? Haya, semeni watu tuone. Mwancheka alafu kumbe nyaga yuko nyaga. Misa ni sadaka safi ya Wakristo kwa Mungu. Ndiye Yesu Kristo mwenyewe akijitoa mwili na damu yake kwa mikono ya padri, kwa maumbo ya mkate na divai juu ya altare kwa wazima na wafu, vile vile kama alivyojitoa msalabani mara ya Mwakumbuka kitu kama hiyo mkisoma? Mlisahau. Mimi nakumbuka vizuri kabisa. Misa ni sadaka. Ni sadaka takatifu ya Wakristo kwa Mungu. Now, let me ask you something. Mshawahi kujipata umekuja misa alafu and then ukatoka misa ukasema, misa ya leo ilikuwa ya boesha? How many washaijipata katika huo mtego kwamba misa ya leo ilikuwa ya boesha? Tukue tu wa kweli, si mnaenda na mgongo. Mimi wajua sitaki kuongea theology ambayo iko juu, nataka kuongea theology ambayo nyinyi wa Wakristo mwa practice kila siku. Sunday umetoka misa, umesema misa ina bore. Wangapi washajipata katika huo mtego? Almost all of us, ndio? Hata mwalimu haelewi, lakini kuna siku hapa mwaimba madhogodhani hivi ukasema hizo siku si watamani usinge kutoka conduct.
Wanajua.
Alafu hakuna kitu mbaya wasimama.
Mungu. Actually ukija kwa mass, you're not coming. Sadaka huwa inatolewa ama inareceiviwa? I'm just asking a simple question. Yeah. Sadaka huwa inatolewa ama inareceiviwa? Exactly. You give. Sacrifice, you give. You don't receive. So wakati wewe unakuja kwa mass and then una claim mass ilikuwa inaboesha, which means you are expecting something, right? Sindio? You were expecting something you did not get. Actually, on the contrary, you were supposed to give more in that mass. Okay. Now, listen to me, wanakwaya. Mimi, I'm not talking about ni pesa tunatoa hapa. I'm not talking about that. I'm not talking about the bahasha mnatoa pale kwa. I'm not talking about the zaka ya nyumbani. I'm not talking about the mchango. Me, I'm talking about the fullness of you giving yourself in mass, such that ikuwe sadaka ambayo unaitoa. I give you an example katika tradition ya Israelites. Israelites ndo waje katika ile sherehe ya Pasaka watoe wale ndama. Mnakumbuka kuna time walikuwa na give out ndama kwa hekalu, eh? Then the high priest and the assistants wanaenda wanasaidia kuchinja damu, na wanabeba damu wanaipass kwa, wanashikilia hiyo damu kwa bowl, alafu wanaipass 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 mpaka ifike kwa altare. Na ikifika kwa altare, the sacrifice yenye mtu ametoa is not complete until the blood is poured on the altar. Hiyo kitambo, until the blood is poured on the altar. Sasa huyu ndama ambaye walikuwa wanatoa ni ndama ambaye walikuwa wamemkuza wakamkuza wakamkuza specifically to be sacrificed wakati wa Pasaka, specifically to be sacrificed wakati wa Pasaka. Sasa huyu ndama kuna some kind of attachment ambayo alikuwa nayo, wale wanafamilia walikuwa na some kind of attachment to this kandama. Na sasa imagine kuja kumtoa, alafu ilikuwa ni mwenye kumtoa mwenyewe ndo anapewa kisu, anamchinja yeye mwenyewe, anamchinja yeye mwenyewe, and then anaachilia wale makuhani waendelee na kazi. So this person ambaye amekuwa akitunza huyu kamwana kondoo ndiye yeye mwenyewe tena anakuja. I think now you will understand why Isaac was a very difficult sacrifice. Kwa sababu Abraham was chinja yeye mwenyewe alafu ampatie Mungu. Sasa that cannot be compared na 50 bob ambayo unatoa Sunday. Ukweli wa ukweli. Because that 50 bob, kwa nini nakugusa hapa? Tuelezane tu cha ukweli. Ile 50 ambayo unaleta sasa, hiyo ndio sadaka. Kwa mtazamo wako sasa hiyo ndio sadaka. Ati 50 bob. Alafu siku hizi ati basi umepanda, umeongeza ongeza watu wa 200 ama 500. Hiyo mkate wako unatoa, does it detach something from you? It doesn't. Now you understand why I'm not talking about it. I'm not talking about it. I'm talking about the whole of you giving yourself. Sasa Wakristo wanakwaya, let me tell you, to this other Wakristo, that act ya kugive sacrifice becomes very difficult. Kwa sababu hawa wanahitaji kuwa more ndio wafike hiyo level ya kugive sacrifice. Hawa ambao wanaona. But for you, Sacrifice than the rest. Kwa sababu tell me, ni Wakristo wangapi hapa wako na time ya kuja mazoezi? Ni wangapi? Ni Wakristo wangapi hapa hivi wako na time ya kuja? The earliest nadhani Wakristo wanaweza kuja kwa misa ni 5 minutes before misa. Nyinyi, can you afford to come 5 minutes kweli before misa and then mambo yaende vizuri? You guys come, I think 2 hours before. I think 2 hours before, and then after mass tena bado. That cannot be compared to the 50 bob. I'm telling you, it cannot be compared to the 50 bob that you are giving. And that is what now I'm talking about. You yourself, giving yourself, and then giving yourself totally without any limitations, eh? Without any excuses. Kwamba wewe ni mwanakwaya, how mwanakwaya anajigivaje totally? How does a mwanakwaya give himself or herself totally? Sasa hiyo nimewachia mwende mtafakari. So kumbe sadaka yako ya misa kumbe huwa haianzi wakati misa imeanza hivi wewe kama mwanakwaya. Sadaka yako ya misa sidhani kama inaanzia hapo. I think sadaka yako ya misa inaanzia almost mazoezi mnaanza lini kwa wiki? I think sadaka yako ya misa inaanza Tuesday. I think being in this work now, I believe. I think inaanza Tuesday. Wednesday muruke. Muje Thursday. Bado tuna prepare for that sacrifice. Uje Sunday morning. And then Sunday actually you are composed and giving whatever you have been doing throughout the week. And wakati nawaambia you guys are much more ahead in the sacrifice, then this is what I mean. Lakini sasa in this sacrifice of yours, wewe unaifanyaje? Unaifanya ile tunasema lackadaisical, yani you don't even realize that you are preparing for something greater. Unaifanya ile kilezilezi, mazoezi unakuja chelewa. Mama, sijui kama mnaona what you are doing. I'm just speaking to mwanakwaya to mwanakwaya kwa sababu nishawahi jipata katika hali kama hizi. Kama ni mwalimu Sebastian tutachelewa nusu saa, lakini mwalimu Isidori tutaja dakika 10 kabla tumeketi tufundishe. Mimi sana sana mwanzo hata nikiwa seminari nilikuwa najipata katika hali kama hizi. Seminari tuko na mazoezi ya lazima watu wote. Unapata siku fulani kama tumeweka seminari fulani ndio wanaongoza kwa practice, yule atatufundisha maneno za kitambo, alafu tutaboeka. So sasa hiyo unajifanya sijui umetoka mahali kuchelewa, umeoga kuchelewa, sijui umepitia pitia sijui wapi, sijui umeangalia kuku kama zimefungiwa, umeangalia sijui nguruwe kama zimeshiba, sijui nini. By the time tunakuja kwa practice it is 5 minutes or 10 minutes to. Na unajua mafadha wa seminari hawawezi kukuuliza kitu. Mwanzo mimi nilikuwa ex student. Angeweza niuliza mimi nilikuwa na akiniuliza akinipata kwa corridor na wengine wanaimba ananiambia, nilikuwa na move move round nicheki kama kila kitu iko sawa. Actually that's not the reason. Mimi nimehepa. How many times do you find yourself unahepa? Just because you do not know, you do not understand what you are preparing for. And let me tell you, you are preparing for mass, which is a sacrifice which you are supposed to give. Ndio hiyo misa, ukija kutoka usiseme misa iliboesha, kwa sababu ukisema misa iliboesha is like you are expecting something instead of you giving something. Tumeelewana? Tukija kwa misa, is a matter of us giving ourselves to God, giving the highest form of worship to God. And what is For it to be the highest form of worship, then your voice should be the sweetest, should be well coordinated, should be, yani nasema ile zile sauti za kutoa nyoka ngoma, si ndio? Actually, you should work on your voice, each and every one of you individually, because now you understand I'm giving this voice as my sacrifice. Sasa mimi msiniambie ati usiniambie kwamba utakuwa tu uko normal. The beginning of the year unaimba madhogodhani. December imefika bado waimba madhogodhani. You want to improve on yourself. Hata ile kuweka struggle tu kidogo. The beginning of the year ulikuwa unaimba na sauti ambayo haijashiba. Unajua vile walimu wanaudhika sana wakisikia ati mtu mzima, kimtu kizima, kimama kizima, alafu anatoa sauti ya Sunday school. Unajua venye huwa inaboesha. Na mtu mwalimu wa lugha mtu mzima. Yaani imagine ati umesimama hapa alafu umeshiba tu vizuri, yani hata hauna deformity yoyote, alafu sauti yenye unatoa. Sasa what sacrifice are you giving? And then to make the matters worse, venye uko January ndivyo hivyo hivyo utakuwa December. What are you doing? Achana na kwaya. Because that's not a sacrifice anymore. That's mediocrity. Okay? Hiyo sasa ni kumchezea Mungu. Hiyo sasa ni kuplay about the grace of God. Mimi Father Sebastian hapa hivi mkiniona kama nimesimama hivi, naweza toa sauti ifike wapi? Mimi mkiniangalia hivi naweza toa sauti ifike wapi? Huko mwisho. Nani hapa hivi ako so weak hawezi toa sauti ikafika kule mwisho? Mwalimu wangu, tusidanganyane, tumekuja tuelewane pia, tuona huyu jamani, huyu Mungu amrehemu, hawezi toa sauti. Mungu amrehemu tu jamani, ndio watu hawezi toa. Unajua saa zingine tuko hapa na wengine tuko na magonjwa, si ndio? Haya, mtu ambaye yuko hapa na ni mgonjwa, unajua kuja hapa tayari is a form of sacrifice, si ndio? It's a form of sacrifice. But then your presence will not be much appreciated kama basi umekuja kutuangalia. Tuangalia, tuangaliane. And then time ikifika twende zetu. Sidhani kama itaenda poa. So sacrifice. What do you sacrifice? That's why tunasema katika any Eucharistic assembly, music helps the assembly to enter the mystery of the Eucharist. Music yenye ambayo mna produce nyinyi. It helps this assembly to enter into the Eucharistic mystery. Inawasaidia, ni kama inawa usher in. And that's now your sacrifice. That's your role sasa. To make sure that the whole assembly of the people of God imekuwa ushered in successfully into the celebration of the mystery. Okay? Successfully. It is your role kama wanakwaya. Because the Eucharist is the highest form of worship in the church. Na kama it is the highest form of worship, then it is the highest form of sacrifice. St. Augustine anatukumbusha kwamba he who sings prays twice. Now, singing opens the heart and helps people to respond to God's presence. Singing opens the heart and helps people to respond to God's presence. Hiyo hata sihitaji kustress enough. When you sing, you become a bridge. Singing becomes a bridge between the divine Action happening at the altar and the inter-participation of the faithful. Sasa nyinyi ni kama daraja. Kitambo kwenye zile synagogues ama ni synagogue temples za kitambo za Wayahudi zilikuwa zinakuwa built symbolically. Holy of Holies, and then ukitoka kwa Holy of Holies, whatever sits here before anybody else are the cantors, waimbaji. And then after the waimbaji sasa ndio watu wote. I don't know kama kwa ma procession mnaona how the cantors are given precedence. Waimbaji wanapatiwa precedence. When the minister proceeds, anatangulia, the people who follow immediately after the minister are the cantors, the singers, kwa sababu these singers are the bridge. They are the bridge between what happens at the altar and the lives of the people. You are a bridge. Sasa inatatiza kidogo wakati if you don't take serious the fact that you are a bridge. Ukija mazoezi unakuja umenuna, ukija mazoezi unakuja na mafeelings, ukija mazoezi unakuja uko disoriented, ukija mazoezi unakuja na nia zingine. It defeats the purpose. Wangapi hapa washaijipata kwa mazoezi lakini nia yao tofauti? Uko kwa mazoezi lakini nia yako tofauti kabisa, hata si kama yetu. Kuna nia nyingi nyingi tukija kwa mazoezi, si ndio? Kama nimeachia hapo, wacha tusiendelee. Usiendelee, tusije tukachoma. Leo tunaweza choma, eh? The Eucharist is inherently communal, and the music expresses the unity. Mshaiona father akifanya misa peke yake? Peke yake, yeye peke yake. Wangapi washaiona? Father tu peke yake. Father tu peke yake.
Sasa mliona.
Fanya misa, ajiambie kwa jina la Baba, Mwana na nani, ajijibu yeye mwenyewe, Bwana amina. Inueni mioyo, ajijibu, mioyoni mwako Bwana. Wangapi washaiona? 1, 2. Ni venye tu hii kanisa yenu haikujengwa, lakini ukienda St. Thomas Aquinas Seminary, wangapi washaifika wakaenda seminary Nairobi? Sawa, acha nikutoe ushamba. Wacha nikutoe ushamba sasa. Sasa ukifika katika ile seminary kanisa lake juu on the balcony kwa sides kuna private altars. Hizo altars zimekaa kama ile ya kule. Unajua ile kule mwisho ilikuwa ni altar kitambo, mnajua hivyo eh? Mnajua hivyo? Pale kumewekwa green pale ilikuwa ni altar. Hapo hiyo ilikuwa ni altar ya father, alikuwa anafanya mass akiangalia huko. Mnakumbuka? Hamukumbuki, mlikuwa hamjazaliwa. Sasa tulikuwa hatujazaliwa sote, si ndio eh? Hata hatuku whatever. Sasa pale St. Thomas juu on the sides kuna altars. Hizi altars ni for a particular priest akuje, na hizo altars zimeface the wall, so the priest celebrates that mass akiface the wall. And it is for one priest only mwenye amekosa misa ya community hapa chini, ndio anaenda kufanya misa yake pale juu. But it's not common because the Eucharist itself is communal by nature. The Eucharist itself is communal by nature. Ile ni wakati wa extraordinary circumstances where the priest haja celebrate na watu wengine, sasa anafanya yake because ni obligation ya priest kufanya mass every day. Okay? Lakini Eucharist by itself si kitu private, ni kitu communal. Ni kitu communal kwa nini? Hata Ikifika pale kwa kutayarisha vipaji atasema salini ndugu, na yuko peke yake. Atajijibu atake asitake. Nani alimwambia afanye misa peke yake? Anamwambia achelewe. Atajijibu. Because by nature the Eucharist is communion. And in this community, music expresses the unity. Tunaelewana? Sasa Eucharist ni community and music yenye mnaimba expresses this unity. Nigive example gani? Wakati wa maandamano, haki yetu, haki yetu, haki yetu. The more tunaimba kwa pamoja, the more we feel like we are together, si ndio? Yote yawezekana bila the more tunasing pamoja, the more tunasema yule ambaye asing assist huyu jamani, kama si mmoja wetu, si ndio? Now you understand. Misa ni sadaka, na ile sadaka ni communion, na hii community is expressed by the music that you sing. That's why it becomes a defeating factor wakati mnaimba nyimbo ambao ni mpya from mwanzo wa misa mpaka mwisho. People wanajipata wako left out of the community. Sijui kama mlipata, walimu walipata hiyo directive. It is forbidden kwa misa kuimba nyimbo ya kwanza hadi ya mwisho na haijulikani na community. Forbidden kabisa. Labda uintroduce wimbo moja mbili tatu, moja mbili, moja mbili, but majority ya hizo nyimbo ambazo zinapaswa kuimbwa zinapaswa ziimbwe zenye zinajulikana na watu. Okay. Music expresses the different moments of the mass. Music expresses the different moments of the mass. Kila part ya misa iko na nini yake, si ndio? It expresses those different parts of the mass. Tukianza mwanzo, entrance, it creates a spirit of unity and sets the tone for the celebration. Imagine nyinyi ndio mna set the tone ya celebration mkianza ile nyimbo ya kwanza. Watumishi wake Baba. Watu wakishasikia mmeanza nyimbo ya kwanza, watumishi wake Baba, wanajua tuko Kwaresma. Bali kule nasi na mapendo. Mtu ambaye yuko nje anajua this is a joyous moment. Sijui kama mnanipata. Tunaelewana? So you set the tone. Music sets the tone for the celebration. The Gloria, a hymn of praise expressing the joy at the saving works of God. Alafu mukiimba responsorial psalm, tukiimba haleluya, it's a joyful acclamation welcoming Christ present in the gospel. Joyful acclamation. The importance of music. Wakati tunapoimba Agnus Dei, mwana-kondoo wa Mungu, it is sung during the breaking of the bread and it reflects on Christ, the sacrificial lamb, and so on and so forth. Number 4, music reveals the theology of the Eucharist. Hii point nitakuja nita elaborate further on another day. Naomba kwa leo niruke to the other point that music makes the Eucharistic celebration a foretaste of heaven. Tushawahi kusikia kwa maandiko matakatifu kwamba mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Kule mbinguni kazi yetu ni nini? Mbinguni kule kazi yetu ni kuimba na kusifu. Kuimba na kusifu na kusujudu. Actually, wanakwaya mmeshaanza the practice ya your future life. Na kama mmeanza the practice of your future life, then do it to the max. Ama do it to the max. I'm telling you, some of us tutaingia mbinguni kwa sababu kanisani kulikuwa tunaimba.
Na mambo mengine yote. Some of us tutafika mbinguni kwa sababu tulikuwako twaimba. Take it from me. Tukikutana alafu huko mbinguni nishukuru. Tusipokutana pia basi haya tutaiokota. Lakini I'm telling you, sisi na maovu yetu mingi mingi na mapancha yetu mingi mingi, some of us tutafika mbinguni kwa sababu tulikuwako twaimba peke. Haya mengine Mungu anaweza angalia asema, lakini ulikuwa kwa imba. Kwa imba. Sasa fanya to the max. Do it to the maximum. Si festivals tu peke yake. Kwa sababu hapo pia kuna mtego mwingine. Nyimbo za festivals tunaimba kama malaika, angelic. Regina Coeli, Regina Coeli. Nyimbo simple. Uninyunyizie ya kushinda kuimba hapo. Hata washindwa kutoa sauti. Uninyunyizie maji mpaka tunashindwa. Hii ni ile ile kwaya ilikuwa ilishinda number 1 platinum juzi. Do it to the max. And remember wanakwaya kwamba your first obligation is in this assembly of God. Hii assembly. That's where your first obligation is. Huku kwengine ni just an overflow. But most of the time tunafanya the contrary. Tuna perform nje vizuri, Christmas carols vizuri, kwa mahoteli tutaenda tuperform vizuri. Mwalimu hapo hajafundisha kule wapi? Unaitwaje? Huku huko. Hapo umefundisha mali utaenda mali utapepa sauti vizuri kwa sababu kule ukitoa vibaya pia watole.
Six, then it brings that down.
Utaimba vizuri. Alafu ikifika hapa ati hapa utakuwa sasa wafanya kusukuma, usisukumwe.
Again, it's smoother than the this and this.
Hebu ambia mwenzako usisukumwe hapo.
Sisukumi.
Good.
Oh.
Hapa ujipush mwenyewe. Na tena usijipush tu mwenyewe pole pole, jipush tena vizuri kwa sababu unayemtumikia is greater than you. Sawa sawa. Hiyo sauti yako ikomaze tena, uikomaze mapema na haraka kwa sababu yahitajika. Ikomaze. Usitegemee mwalimu akomaze hiyo sauti yako. Kuna TikTok nyingine nilikuwa naangalia video ati nyinyi mnalalamikia choir master, choir master, choir master sijui ya nini funza nani. Wewe mwenyewe wewe ulikuwa wafanya nini kukuza hiyo sauti yako? Walalamikia mwalimu sawa, lakini wewe mwenyewe what do you do? Tukitoka hapa hivi baada ya kuimba tutakutana kesho tena, ndo hapa sauti tufungue, si ndio? Wewe unafungua sauti ukiwa kwako asubuhi. Alafu nani alikwambia kufungua sauti lazima upige kelele? In the private of your room, privacy of your room, unaweza fungua sauti because unataka kuwa perfect. And perfect for who? For God. You want to be perfect. Wangapi hapa asubuhi tunafungua sauti? Mkono juu. Ama tukishaachana hapa kesho ndo tutakuja tena hapa tufungue sauti. Wangapi? Wangapi tuko hizo madesign? Kuna wakati mimi niko kwa hizo madesign. Mpaka tutakutana next kesho ndio nitakuja nitashughulikia hii sauti. All through that time wala kila kitu ya wala vitu vya kila aina, kama sala wewe uko ndani, kila kitu uko ndani, uko ndani, ukwaju kila kitu. Alafu ukifika hapa sauti mabati yani. Alafu sasa wapatie mwalimu shida. Sasa mwalimu ndo atengeneze sauti, nyosha, nyosha. Wewe wafanya nini? Wanywa maji moto. Wanywa maji moto ukipreserve hii koo yako. Watumiaga mbinu wewe mwenyewe kupreserve koo yako, ama mpaka mwalimu akwambia sasa tunaenda mashindano next week. Sasa watu waachane na sukari sijui nini. Mbona mwalimu akwambia vitu kama hizo? Bass mwache sasa kwa sababu bass sasa mpaka wanaambiwa waache kuteremsha kwa sababu tunaelekea crucial moments. Lakini mbona mwalimu akwambia hivyo?
Hebu tuulizane, mbona mwalimu akwambie hivyo na chombo ni chako, si ni yako? Ikikuwa better si ni wewe? Ikiimba vizuri si ni wewe ndio utasifika? Na Mungu atakuwa sifa. Nadhani points zangu zimeisha. Acha niangalie jambo la mwisho alafu tufunge, kwa sababu yeah, nimefika mwisho point moja. Music supports active participation. Mnakumbuka juzi tukisema katika liturgia, you guys need to support active conscious participation in the liturgy. Now music supports that. Nyinyi mnapoimba mna support watu wa participate active. Jamani, mimi nataka niachie hapo na niwatakie kila la heri wakati mnapoendelea kutafakari jinsi mnavyoweza kumtumikia Mungu na uimbaji wenu. Muelewe kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya muziki na Ekaristi. Muelewe kuna uhusiano mkubwa sana tena wa karibu na wa ndani kati ya muziki na Ekaristi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna swali? Hamna swali. Asanteni. Nadhani points zangu zimeisha. Zimeisha kabisa. Hakuna swali. Kwa mara ya kwanza swali, mara ya pili swali. Endelea.
Nimeanza Januari, sauti ni ile ile. Imefika June, sijapiga step yoyote na nang'ang'ana. Imefika Disemba, bado niko pale pale na nang'ang'ana na bado nataka kuimba. Niendelee ama nitafute career nyingine?
Aya, sawa, wang'ang'ana. Unajua saa zingine unaweza kuwa unang'ang'ana but in the opposite direction, eh? Unang'ang'ana lakini you are in the opposite direction. Ama wasemaje mwalimu? Ndio uko na moyo lakini you are moving in the opposite. I mean, I believe kwaya ambayo iko na chorister, I believe that kwaya ambayo iko na chorister na choir members ambao wanasikiza chorister, wanasikiliza the professional part ya the chorister. Tunaelewana? Choir masters wako na professional part yao. A choir member ambaye ana listen religiously to the professional part ya choir master, sidhani kama hata inaweza mchukua more than a month kuimprove. Sidhani. The problem tu inakuwa sasa choir member asikilizi vizuri ile kikamilifu, yani afati kikamilifu kabisa. Alafu mi nakumbuka tukiwa Makoko pale vijana, kuna watu walikuwa wako na ile haya ya kuimba vibaya mbele ya watu. Sijui ka nyinyi mko class ya juu, lakini hizi kwaya zikianza saa zingine kuna mtu akona haya ya kuimba mbele ya watu, ama ndio tuko kwaya hivi, lakini anaona haya sauti yake ikisikika peke yake. So some of us walikuwa wanafanya nini? Mwalimu, kesho utakuja mapema. Haya, nakuja. Mwalimu anakuja, anakaa na mwalimu like for half an hour, sijui nini, anambuildia ile confidence. And some of us tulitoka from that haya, tukaanza kuimba confidently na wenzetu. People are different, si ndio? Yeah, people are different. Lakini unless you realize that you are different, sasa utasaidikaje? Ile kwamba mtu useme tu, mimi niko na problem hii, lakini kwa master, can you support me here professionally? Sidhani kama kuna choir master ambaye anaweza kukubali. So.
Jana